Hayo. Matatizo ya kukosa ajira nchi yamesababishwa na CCM. Matatizo ya kukosa maji yamesababishwa na CCM. Matatizo ya unakutana na mtu kwenye daradara, si hiyo hiyo inaitwa mwendo kasi. Watu wanaishi kama wanyama na serikali haijali. Yaani hii ni nchi ya ajabu kwamba biashara inayolipa ambayo ina wateja inakufa. Kwa kawaida duniani biashara isiyo na wateja ndio huwa inakufa. Yaani serikali imejenga BRT, ikanunua magari mapya, ikaweka pale, alafu magari yamekufa bila kuleta faida. Wakati yanaenda yamejaa, yanarudi yamejaa, na mnapiga makofi tu, mnaona ni kawaida tu. Pesa za mama sio zako. Mmerogwa na nani? Najadili Simba, si ndio? Na Yanga. Utakula Yanga, utakula goli la mama. Siasa ni maisha yako. Usipuuze siasa. Jadili maisha yako. Jadili mabadiliko ya maisha yako. Ndio maana tumekuja kwenu kuwaomba mtuunge mkono. Mtuunge mkono kwenye hoja ya no reforms no election, ili tubadili kanuni za uchaguzi zisiwe na upendeleo, tushindane kwa haki. Chadema mkiiweka madarakani ikishindwa kutekeleza yale inayowaahidi, muwe na nguvu ya kuipiga chini na kuweka mtu mwingine ili heshima iwepo katika nchi yetu. Ndicho tunachokipigania. Tunahitaji sheria zitakazoruhusu haki ya kushindana ili wananchi muheshimike, wabunge wawaogope. Hebu sikiliza hivi, mimi nilikuwa bungeni, mimi nimekuwa mbunge. Mbunge analipwa milioni 12 wakati ule. Mimi na Mama Susan tulikuwa bungeni, yule pale. Tulikuwa bungeni 2 kwa mwezi. Yaani siku 30 zikiisha akaunti yangu inasoma 10 na mbunge hakopwi. Yaani nyewe wengine wataka askari wanaotumwa kupiga piga mabomu na vyerere, wao watakopo, mbunge hakopwi mzee. Na posho kwa siku, posho kwa siku. Yaani kuna kitu kinaitwa sitting allowance. Yaani mbunge akikaa kule kukaa kwake lazima alipwe. Yaani akikaa asubuhi mpaka jioni 420,000 wakati ule per diem na sitting allowance.